Sasa
Nashukuru.
pole sana na msiba.
Asante.
Msiba wa mzee Pembe sasa kwa namna gani hasa na kuona
Kwamba msiba wa Pembe umenigusa sana kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa muda mrefu, na pia kuanzia Kaole, narudisha picha nyuma kwamba tulitokea Kaole kwa muda mrefu, tulipambana. Naweza kusema kwamba pia ni bulldozer ambayo imeondoka. Ni kama sisi wote tulikuwa tunachimba barabara kutengeneza lami ambayo sasa hivi watu wanateleza tu. Lakini kikubwa zaidi kwamba mimi msiba wa Pembe umenigusa kidogo kwa sababu umetokea kwa ghafla. Pia siwezi kumbishia Mungu kwa sababu Mungu ndiye ambaye mwenye maamuzi ya kusema kwamba yeye anaweza akatuweka na akatuchukua. Kwa hiyo kikubwa zaidi nikasema tu kwamba ni asante. Lazima nimwambie Mungu asante kwa sababu kama kuna kazi tulitimiza aliyotupa tumeifanya, basi pia ana haki ya kutuchukua. Kwa hiyo nikaona nina sababu ya kusogea katika eneo hili kwake kumsindikiza, kwa sababu hii ni njia ambayo kila mtu atapitia na atapita. Hakuna binadamu ambaye atakayebaki. Dunia ipo tu, lakini binadamu wanapotea.
kwa mtu ambaye alikuwa mfahamu labda mzee Pembe, kwa sababu ulifanya naye pia kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani hasa kwa maisha ya kawaida?
Ndio. Kwanza Pembe alikuwa ni mcheshi. Pembe alikuwa ni mcheshi, hapa alikuwa ni mstaarabu, hapa alikuwa ni mtu mmoja mshauri. Mimi nilikuwa namuita uncle. Alikuwa amenizidi umri. Amenizidi umri. Mimi siwezi kumuita baba, mimi namuita uncle kwa sababu anipita miaka kadhaa mingi, lakini ni kama mdogo wake. Mimi nimuita uncle kwa sababu tayari alikuwa ni mtu ambaye ana vitu vikubwa ndani yake. Kikubwa zaidi nilichokuwa nakikumbuka ni kwamba kwanza nimetembea naye tour nyingi sana na Pembe. Alafu pia Pembe alikuwa ni mshauri kwamba ninapokuwa naenda kushoto ananiambia Maselo usipite hapo, pita kulia. Yaani mtu mmoja alikuwa ana upendo, aliishi na watu vizuri. Nadhani kwenye msiba umeona ni msiba watu wengi ambao wamekuja kwa sababu yake. Lakini kikubwa zaidi kwamba ningesema kuhusiana na Pembe ni mtu mmoja ambaye hawezi kutokea mwingine kama yule kufanya vitu ambavyo alikuwa anafanya. Kwanza kikubwa ambacho namsifia, alikuwa ni mbunifu. Sisi wachekeshaji huwa tuna kitu kimoja, ubunifu wa maneno. Pembe alikuwa ni mbunifu wa maneno, yaani kwamba unapokuwa unacheza naye ukishapanga sini ya kucheza, basi Pembe alikuwa na uwezo kuijaza, na pia alikuwa anaweza kumchezesha mtu katika karakta ambayo tayari ambayo imetengenezwa.
Pengine sasa, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao labda taarifa za ndani kabisa, nini ambacho kimesababisha kuondoa uhai kwa mzee wetu? Ni nini hasa, kwa sababu kabla
Hapo kidogo mimi pia na mimi sijajua vizuri, nisikia tu mimi kwa sababu mimi pia hapa mpaka nimeingia sasa hivi ni kwa location. Tumetoka mbali, tumejaribu kukimbia, tumetumia private car kufika hapa nikiwa na mdogo wangu, lakini kikubwa zaidi nilikuwa nataka nijue kikubwa zaidi ni nini kilichomuondoa, lakini nilichoambiwa ni pressure. Pressure. Nikasema hiyo ndio nimesikia, nikajaribu kuuliza kudiscuss na wenzangu nini kimemuondoa ndugu yetu, nikaambiwa ni pressure, lakini mimi naona ndio jibu ambalo ninalo mimi, lakini sijui ndani yake ni nini.
je kusikia labda na
Hiyo mimi sijapata. Hiyo mimi nimepata taarifa jana, nimepigiwa simu na Kingwendu, nilikuwa na mtu mmoja hivi ambaye anaitwa Kalokola. Tulikuwa tuko location mbali sana. Ile simu imepigwa ilikuwa usiku. Natumia ilikuwa ni saa 12, tunaambiwa ndio nimepata simu saa 12 kitu kama hicho. Si ndio ndugu yangu? Baada ya hapo tukabidi tuanze safari usiku ule ule kuondoka kukimbia. Ili kukimbia kufikia msibani.
marehemu amekuwa na familia na watoto.
Mimi naamini atakuwa na familia, lakini mimi kwa Pembe sijawahi kufika. Ujue sio sasa tuna tabia moja.